Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Hisia mbalimbali zaibuka juu ya kujitenga kwa Catalonia kutoka utawala wa Hispania, huku kiongozi wa wale wanaotaka kujitenga akitazamiwa kutoa tangazo rasmi hapo kesho. Serikali ya Accra yaanzisha uchunguzi kabambe kujua kilichosababisha mlipuko wa gesi nchini Ghana ulioua watu 7, huku taratibu za kiusalama zikitiliwa shaka. Juhudi za uokoaji zinaendelea kuwatafuta manusura wa Rohingya waliozama walipokuwa wakikimbia mauaji nchini mwao Myanmar kuelekea Bangladesh. Zaidi ya watu 100 walizama katika boti hilo.
Katika michezo usiku huu, hoi hoi na nderemo nchini Misri baada ya hatua kubwa. Timu yao imefuzu kombe la dunia kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 28 na rais ametoa tuzo kwa kila mchezaji.
Naam, hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea nusu saa ya habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Dayo Yusuf nikiwa hapa London. Kumekuwa na hali ya kutatanisha kama kiongozi wa Catalonia atatangaza uhuru kutoka Hispania baada ya kura ya maoni. Mwisho wa wiki, maelfu ya watu wakiwemo wa Catalonia waliungana kuonyesha umoja wao katika mji wa Barcelona. Na mbunge wa Catalonia ameambia BBC kwamba kiongozi anayetafuta kujitenga kwa Catalonia Bwana Puigdemont atatoa taarifa muhimu siku ya Jumanne, lakini hakusema iwapo itakuwa tamko la kutangaza uhuru. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
¡Viva Cataluña y viva España!
Wakatalonia wanaopinga uhuru wao kutoka Hispania wanajiita wengi waliokimya, lakini jana walifanya kelele nyingi kweli.
Tunataka kuwa pamoja, hatutaki kuigawa nchi hii.
Mimi ni Mkatalani, mimi ni Mhispania na leo hii niko hapa kwa sababu najivunia sana.
Swala hapa ni je, waziri mkuu wa Hispania atasubiri hadi serikali ya Catalonia itakapojitangazia uhuru wake au atachukua hatua kwanza?
Nawahakikishieni kwamba serikali itazuia kabisa tangazo lolote la uhuru wa Catalonia. Hispania itaendelea kuwa Hispania. Ni kitu ambacho Wahispania wote wanakitaka.
Pengine Catalonia wenyewe wamegawanyika miongoni mwa familia na marafiki kuhusu suala la uhuru, huku kukiwa na hali ya wasiwasi kabla kuanza kwa wiki hii.
Nina wasiwasi kwamba uhuru utatangazwa katika kipindi cha saa 48 au 72 na sijasikia ufafanuzi wowote kuhusu mambo yatakuwaje baadaye.
Idadi ya Wakatalonia wanaotaka uhuru imeongezeka sana katika kipindi cha miaka 4 au 5 iliyopita. Tumesubiri kwa muda mrefu hivyo.
Je, hivi sasa serikali ya Catalonia itatimiza ahadi yake ya kutangaza uhuru wake bungeni hapa na kuhatarisha hali na hatua itakayochukuliwa na Hispania? Haielekei kuwa hivyo.
We are absolutely sure and we have
Tuna uhakika na tunafahamu kabisa kwamba Wakatalonia wengi wanataka nchi hii iwe taifa huru. Tuko tayari kuzungumza na kujadiliana na kupatana na serikali ya Hispania ili kufanya jambo hili kwa ufanisi.
Hajafafanua wazi kuthibitisha tamko la kutangaza uhuru, lakini Wakatalonia wengi, bila kujali ushawishi wa kisiasa, hivi sasa wanataka kuepuka na mgawanyiko mkubwa ambao umetokea baina ya familia nyingi. Baada ya siku kadhaa ya kupepea bendera zao na hamasa, sasa wanataka mazungumzo ya dhati. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kesi dhidi ya maelfu ya wapiganaji wa Boko Haram zimeanza nchini Nigeria katika kizuizi cha kijeshi mjini Kainji. Watu zaidi ya 1600 watashtakiwa wiki chache zijazo na wengine takriban 5,000 baadaye katika mfululizo mkubwa zaidi wa mashtaka ya ugaidi katika historia ya Nigeria. Mashtaka yanaendeshwa faragani katika maeneo yanayozuiliwa kote nchini humo. Mamlaka ya Iran imemfungulia mashtaka mapya Nazanin Zaghari Ratcliffe aliye na uraia wa Iran na Uingereza, ambaye kesi yake imepata umaarufu wa kimataifa. Mashtaka mapya yanajumuisha madai kwamba alifanya kazi na mashirika kama vile Reuters na BBC ambayo Iran inaamini wana njama za kupindua serikali.
Mmoja wa wanamuziki maarufu zaidi wa Afrika Kusini, Hugh Masekela, amefutilia mbali shughuli alizokuwa nazo akisema kwamba anahitaji muda wa kupata matibabu ya saratani ya tezi dume. Mwanamuziki huyu wa jazz amepokea matibabu ya saratani tangu mwaka 2008 na alifanyiwa upasuaji wa dharura mwezi uliopita. Katika taarifa alisema ni wakati mgumu, lakini aliwashukuru familia, marafiki na wafuasi wake kwa kumtakia mema. Na mamlaka nchini Ghana imeanzisha uchunguzi wa mazingira yaliyosababisha gesi kulipuka na kuua takriban watu 7 na kujeruhi wengine zaidi ya 100. Hii ni mara ya 8 katika kipindi cha miaka mitatu nchi hiyo inashuhudia kulipuka kwa gesi, na masuala yanaibuka kuhusu utaratibu za usalama wenye vituo vya mafuta mjini Accra. Zawadi Machibya anasimulia taarifa hii.
Nchi bado iko kwenye mshtuko. Milipuko miwili mikubwa siku ya Jumamosi usiku ilisababisha mabonge makubwa ya moto katika anga la mji mkuu Ghana, Accra. Ililazimisha wengi kukimbia. Na ilichukua saa kadhaa kwa magari ya kikosi cha zimamoto nchini Ghana kudhibiti moto. Baadhi ya manusura wamekuwa wakielezea kile walichokishuhudia.
Actually, the thing is helping like 7
Kwa kweli ilitokea kama saa 1 jioni. Tulikuwa tunaangalia mechi wakati mtu mmoja alipokuja kutuambia kuna kitu kinatokea. Wakati huo niliweza kujiokoa mwenyewe. Kulikuwa na mlipuko, nikaanza kukimbia, kisha nikaanguka na moto ukaunguza mgongo wangu.
I run where I come from. The thing can burn my back like that.
Hali imerejea kuwa ya kawaida katika eneo hili. Hii si mara ya kwanza kwa kituo cha mafuta kulipuka kwa kiwango kikubwa nchini Ghana. Miaka miwili iliyopita zaidi ya watu 100 walipoteza maisha yao kwa tukio kama hili. Mapendekezo yalitolewa kudhibiti matukio kama haya, lakini utekelezaji wake bado. Matukio yanatokea tena na tena na tena. Mlipuko wa hivi karibuni umezusha mjadala kuhusu viwango vya usalama na kuwepo vituo vya mafuta kwenye makazi ya watu. Wataalamu wanaamini uzembe kwa wanaoendesha vituo vya mafuta ni chanzo cha majanga haya. Billy Anagleti ni msemaji wa kikosi cha zimamoto nchini Ghana.
Some of the drivers and their mates have not been given the fire safety training until
Baadhi ya wafanyakazi hawajapewa mafunzo kuhusu usalama dhidi ya moto mpaka zimamoto watakapowafundisha kutambua moto unajongea, kuutambua na matumizi ya vifaa vya kutumia wakati hatari inapotokea. Tutaendelea kukumbwa na majanga haya.
this unfortunate situation at the hand.
Serikali ya Ghana imeapa kuchukua hatua kali kudhibiti majanga kama haya kutokea nchini, lakini haijatoa maelezo ya kina. Rais wa Ghana Akufo-Addo atakuwa na mkutano wa baraza la mawaziri siku ya Alhamis kujadili aina ya hatua zitakazochukuliwa, lakini ni suala la kusubiri iwapo mara hii sera kama hizi zitafanya kazi. Zawadi Machibya, BBC.
Na matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Dayo Yusuf. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Dayo Yusuf. Habari kuu usiku huu. Uwezekano wa kiongozi wa Catalonia kutangaza uhuru kutoka Hispania baadaye wiki hii umezua utata. Mwishoni mwa wiki, maelfu ya watu wakiwemo wa Catalonia wenyewe waliungana kuonyesha umoja wao katika mji wa Barcelona. Uchunguzi umeanzishwa nchini Ghana kuthibitisha kilichosababisha mlipuko wa gesi uliowaua watu 7 na kujeruhi wengine. Hii ni mara ya 8 katika kipindi cha miaka mitatu nchini humo au nchi ya Ghana kushuhudia mlipuko kama huu. Watu wasiopungua 12 wamekufa maji na wengine zaidi wanakosekana baada ya mashua moja iliyowabeba wakimbizi wa Rohingya Waislamu kuzama walipokuwa wakivuka mto wakitokea Myanmar kuelekea Bangladesh. Watu zaidi ya 60 inaarifiwa walikuwa ndani ya mashua hiyo, wengi wao wakiwa ni watoto, na waokoaji wanatafuta walionusurika. Tunakuonya kwamba baadhi ya picha zinahuzunisha katika taarifa hii ya Chama Omar Matata.
Waliepuka vurugu na mateso nchini Myanmar, lakini hatimaye walikumbwa na maafa katika ghuba ya Bengal. Polisi wa Bangladesh na jeshi la usalama mpakani waligundua maiti ufukoni. Mashua hiyo ndogo ya mbao ilikuwa imebeba abiria wapatao 60.
Mashua hiyo iliyojaza abiria kupita kiasi ilizama kutokana na pepo kali na mawimbi marefu. Warohingya hawa Waislamu waliwajibika kusubiri kwa siku 10 ufukoni kabla ya kuanza safari yao kuelekea Bangladesh. Said Hussein mwenye umri wa miaka 30 ndiye pekee aliyenusurika katika familia yake.
Tulikuwa saba, watoto wangu watatu, mke, mkwe mmoja, mama yangu na mimi. Wengine wote katika familia yangu walikufa. Sote tulikabiliwa na matatizo mengi ya chakula. Waliua watu na kuchoma moto nyumba za wanakijiji. Tulikuja hapa kuokoa maisha yetu.
Baada ya mashua kuzama, watu wengi bado wanakosekana. Maiti wamezikwa makaburini hapa. Mto Naf unagawa mpaka baina ya Bangladesh na Myanmar. Maelfu ya Warohingya Waislamu walikimbia kutoka Myanmar na kujihifadhi nchini Bangladesh kwa kuvuka mto. Maafisa wa serikali ya Bangladesh wanasema mashua zisizopungua 20 zilizama zikiua Warohingya Waislamu wapatao 150 tangu msukosuko huo ulipozuka. Chama Omari Matata, BBC.
Naam, ni miaka 50 sasa tangu kuuawa kwa kiongozi mashuhuri sana wa mageuzi Ernesto Che Guevara. Daktari huyo aliyezaliwa Argentina alijiunga na wanamageuzi wa Cuba akipigana kando kando ya Fidel Castro katika kuipindua serikali ya kijeshi mwaka 1959. Leo mmoja kati ya watoto wake anamiliki biashara binafsi ya kuwatembeza watalii kwa pikipiki kujionea kisiwa kilivyo. Alex Mureithi ana maelezo zaidi.
Mwana wa mwanamageuzi mashuhuri Ernesto Guevara na aliyerithi mengi kutoka kwa babake: maungo yenye nguvu, jina na kupenda pikipiki. Lakini kinyume na Che Guevara, Ernesto amechukua njia tofauti maishani: utalii. Anaendesha kampuni ya kitalii kwa pikipiki na uhusiano wa pekee ni jina tu, Che. Kampuni inafahamika kama Ponderosa Tours.
Es una empresa privada
Hii ni kampuni ya kibinafsi, fedha kutoka kwa baadhi ya makampuni yanayosimamiwa na serikali ya Cuba.
parte de empresas del gobierno cubano.
Huu si muungano mpya, ni jambo ambalo limeendelea kwa miaka, kwa hakika karne.
Es una unión que no es de ahora moderna, eso es de hace muchos años atrás, inclusive de siglos.
Ernesto alitupa nafasi nadra ya kujiunga naye katika kuutalii mji wa Havana. Biashara inaendelea vyema. Kuba ikipokea idadi kubwa ya wageni mwaka jana, kampuni ya Ernesto imethibitisha hii ni njia maarufu ya kujionea kisiwa.
Americans my age, we've never been able to come to Cuba, and now we can.
Wamarekani rika langu kamwe hatujawahi kufika Cuba, na sasa tunaweza, na sijui hilo litaendelea kwa muda gani.
When Obama opened up Cuba,
Wakati Obama alipoifanya Cuba wazi, alisema inafaa twende haraka kabla mambo kubadilika sana. Ilituchukua muda, lakini sasa tuko hapa na nimefurahi sana.
Licha ya jina, Ernesto anasisitiza yeye ni mtu anayejisimamia.
Nunca me ha importado tener apellido Guevara, mucho menos, nunca he utilizado el apellido para nada.
Haijawahi kuwa jambo kubwa kwamba nina jina la familia ya Guevara, na kamwe sijawahi kulitumia katika lolote lile.
O sea, no nací preso porque la educación que me dio mi mamá no me permite hacer eso, ¿entiendes?
Malezi yaliyonipa mama yangu hayangeniruhusu kuwa na tabia hiyo.
Kama mwana wa kiongozi mashuhuri wa Kimarxist ambaye sanamu yake inaonekana katika kila barabara nchini Kuba, Ernesto Guevara anafahamu kuna wale wanaompinga, hasa Miami, kwa kuendesha mradi wa kibepari kisiwani na usioendana na kikomunisti. Lakini lawama sio jambo linalomtatiza. Katika mwaka wa 50 wa kumkumbuka babake, Ernesto anakiri kwamba kuna wakati imekuwa vigumu kulitumia jina la familia. Bila shaka hamna dalili za ulimwengu kuchoshwa na kuvutiwa na jina Che Guevara, lakini anafurahia zaidi kuzingatia kile kinachomvutia zaidi, kuiona Kuba kwa kutumia pikipiki. Alex Mureithi, BBC.
Naam, taarifa za michezo ni muda mfupi ujao. Baada ya ndoto ya Uganda kuhusu kombe la dunia kutibuka, yako wapi matumaini ya Afrika Mashariki sasa? Inasemekana ni Wakongomani hao. Beryl Wambani atakuwa hapa na maelezo zaidi pamoja na taarifa zingine katika michezo. Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC hapa London. Mimi ni Dayo Yusuf. Naam, karibu tena kwa Dira ya Dunia kwake Beryl Wambani na habari za michezo. Karibu Beryl.
Asante sana Dayo. Rais wa Misri Abdul Fattah al-Sisi ametoa tuzo ya dola 85,000 kwa kila mchezaji wa timu ya soka ya taifa baada ya timu hiyo kufuzu kombe la dunia kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 28.
Misri waliifunga Congo Brazzaville bao 2-1 mjini Alexandria na kumaliza ya kwanza katika kundi E, matokeo ambayo yalizima ndoto ya Uganda Cranes ya kushiriki kombe la dunia. Mara ya mwisho Misri walishiriki kombe la dunia mwaka wa 90. Kulikuwa na vifijo na nderemo mjini Alexandria, mashabiki wakisherehekea ushindi huo. Bao la ushindi la Misri lilipatikana katika dakika ya 85 na 95, samahani, na lilifungwa na mshambuliaji wa Liverpool Mohamed Salah kupitia mkwaju wa penalti. Mechi nyingine ya kundi hilo siku ya Jumamosi, Uganda Cranes ilitoka sare bila kufungana na Ghana, matokeo yaliyomaanisha timu hizo mbili haziwezi kufuzu mashindano ya mwaka ujao nchini Urusi. Kwa sasa ni timu mbili kutoka barani Afrika zimekata tikiti ya kushiriki kombe la dunia mwaka ujao. Mbali na Misri, Nigeria ilijikatia tiketi Jumamosi ilipoifunga Zambia bao 1-0, mfungaji akiwa nyota wa Arsenal Alex Iwobi. Wakashinda kundi B. Sasa ndoto ya kanda ya mashariki mwa Afrika inabakia na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kama anavyoelezea mwanamchezo wetu Isaac Mumena akiwa Kampala.
Hapa Kampala hakuna sababu yoyote ya kusherehekea kwa sababu ndoto ya Uganda Cranes kushiriki kombe la dunia ilikatika kufuatia sare ya bila ya kufungana na Ghana na pia kufuatia ushindi wa Misri dhidi ya Congo Brazzaville. Sasa matumaini kwa kanda hii yanabebwa na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. DRC ilifunga Libya bao 2-1 na sasa wanashikilia nafasi ya pili katika kundi A wakiwa na alama 10. Kundi hilo linaongozwa na Tunisia ambayo ilipata ushindi wa ugenini wa bao 4-1 dhidi ya Guinea. Hii ina maana DRC lazima waifunge Guinea mechi yao ya mwisho ya kufuzu mwezi ujao, tena kwa goli nyingi, na waombe sana Libya iwafunge Tunisia. Kutoka kundi cha mpambano utakuwa kati ya Morocco na Ivory Coast. Kundi D bado liko wazi, lakini Senegal wanaipania nafasi hiyo wakiwa wanaongoza kwa sasa.
Muethiopia Tirunesh Dibaba alishinda mbio za marathon za Chicago zilizofanyika jana. Ni ushindi wa kwanza wa mwanadada huyo katika marathon tangu alipostaafu mbio za uwanjani na kujiunga na marathon. Alikimbia mbio hizo kwa muda wa saa 2 dakika 17 na sekunde 56 na kumshinda bingwa mtetezi Mkenya Florence Kiplagat ambaye alikuwa anatafuta kushinda mbio hizo za Chicago mara ya tatu mtawalia. Galen Rupp aliibuka mshindi upande wa wanaume, akawa Marekani wa kwanza kushinda mbio za marathon za Chicago katika kipindi cha miaka 15. Alikimbia muda wa saa 2 dakika 9 na sekunde 20 na Mkenya Abel Kirui alimaliza katika nafasi ya pili. Na katika mbio za langalanga yani Formula 1, Mwingereza Lewis Hamilton baada ya kuibuka mshindi mashindano ya Japan hapo jana, anasema sasa atakuwa mtulivu ili kuhakikisha anakuwa bingwa wa dunia mwisho wa msimu. Dereva huyo wa timu ya Mercedes baada ya ushindi wa Japan yuko katika nafasi nzuri ya kutwaa ubingwa wa dunia akimwacha mpinzani wa karibu Sebastian Vettel wa timu ya Ferrari kwa alama 59. Licha ya nafasi hiyo kubwa, Hamilton anasisitiza hawezi kubweteka hata kidogo mpaka mwisho wa msimu. Na hatimaye ni jambo la kawaida mshambuliaji katika soka kukosa kufunga kwa kupaisha au mlinda lango ananyaka, lakini tazama nafasi ya wazi aliyokosa mshambuliaji mmoja katika ligi ya daraja la 4 nchini Uholanzi. Timu ya Harkemase ilikuwa inachuana na mahasimu wao Kapel wakati mshambuliaji wa Harkemase alipopata fursa hii. Bila shaka hataisahau mechi hiyo daima. Mimi siwezi kukosa kufunga nikipata nafasi kama ile. Ni hayo tu kwa Dayo katika michezo.
Asante sana Beryl, tutabidi tukupime siku moja. Unasema huwezi kufunga, utachekea chooni mwenzangu. Naam, kufikia miili ya ndugu walioaga dunia na kucheza densi nao huenda ikaonekana kama wazo la kuchukiza kwa baadhi ya watu, lakini hebu amini usiamini, katika milima ya Madagascar ni miongoni mwa utamaduni muhimu na raha zaidi ambayo inafuatwa hadi sasa. Esther Kahumbi anatueleza.
Je, ungependa kufanyiwa mazishi kwa njia hii? Katika sherehe hii wanaoitambua kama kugeuzwa kwa mifupa, watu nchini Madagascar wanaandaa sherehe kubwa kuwasherehekea wafu.
Miaka baada ya jamaa zao wameaga, wanafukua miili yao na kuandaa mazishi mengine. Wanaamini kuwa hii ni fursa ya wafu kufurahia raha za maisha tena. Na baada ya sherehe, miili yenyewe inafungwa kwa vitambaa vya hariri na kuwekwa ndani ya kaburi mpya, na hapa ndipo watakapopumzika milele. Esther Kahumbi, BBC.
Je, kuna haja ya kuwepo kanuni kuhusu dawa za kijadi? Wanasayansi mara nyingi huvumbua matibabu ya kale kama vile za Kichina na Asia Mashariki. Lakini mganga mmoja wa Korea ambaye ana umri wa zaidi ya miaka 100 mwenyewe amewashangaza hasa watu wengi baada ya umri wake huo. Suluma Kasim yeye anasimulia zaidi.
Kim Nam-soo ana umri wa miaka 100. Kwa kipindi cha miaka 90 amekuwa akiwatibu watu kwa kutumia utamaduni wa tiba za kale alizofunzwa na baba yake wakati alipokuwa mdogo. Lakini miaka 8 iliyopita leseni yake ilizuiliwa. Bodi inayosimamia matibabu ya kijadi imesema yeye hakuwa na sifa zinazostahiki. Alijifunza tu ujuzi aliyoupata muda mrefu sana uliopita na kamwe hakufaulu mitihani. Lakini sasa mahakama imeamua kwamba yeye anaweza kuwafundisha watu.
판결은 사실은 제가 이게 없어지면 안 된다 해가지고 사람이 있는 한은.
Uamuzi huu ni muhimu kwangu kwa sababu sasa nitaweza kuwapa ujuzi wangu watu wengine. Wakati binadamu tunaendelea kuishi, tiba hizi za kale zimekuwa zikienda kutoka kizazi kimoja hadi kingine.
Bwana Kim anafanya kazi yake katika majengo haya. Kila mahali kuna masanamu. Chini nadharia ya Asia Mashariki ni kwamba vidoto hivi ni namna ambayo unaweza kuchoma aina fulani ya mitishamba ambayo inaweza kutengeneza damu. Lakini jamii ya Kimarekani imesema hakuna ushahidi wowote ule kwamba dawa au tiba ya aina hii inaweza kumponesha mtu. Mtu huyo alikuwa na tezi kubwa sana na madaktari wa kawaida wamemwambia kwamba anahitaji kufanyiwa upasuaji. Amesema alikataa na hivi sasa anafanyiwa tiba hii ya kijadi. Amesema maumivu yake yamepungua. Kwa jumla, mtazamo wa wanasayansi ni kwamba hakuna njia mbadala uliothibitishwa kisayansi unaweza kutibu ugonjwa hatari. Suluma Kasim, BBC.
Na tunataka kujua matumaini ya Afrika Mashariki sasa katika kombe la dunia ni nchi gani? Hebu tuangalie ujumbe wako. Kabunga Kasikabo wa Goma Virunga DRC anasema soka ni utayarishaji. DRC nchi yangu ina matatizo mengi ya vita na pia mauaji. Aquino Msombe anasema anaamini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaweza kufanya maajabu makubwa zaidi na kuwakilisha kanda ya Afrika Mashariki katika kombe la dunia. Lakini Goligota Magabe anasema sina matumaini na DRC kwa maana hawana kiwango cha kutoboa. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Twitter ukitafuta yangu hapo @BBC Dayo Yusuf. Hatuna budi ila tutamatishe hapa. Usikose kuungana nasi hapo kesho. Mimi naitwa Dayo Yusuf, kwa niaba ya mwenzangu Beryl, kwa heri.